Kwa majina naitwa Hassan Chande, ni kocha wa tenisi Tanzania kutoka kwenye chama cha tenisi Tanzania. Kwa sasa hivi wachezaji tunaandaa kwenda kushiriki kwenye mashindano yatakayofanyika Rwanda, yanajulikana kwamba vile East Africa Zone, kwamba haya mashindano yatashirikisha nchi zote zile za ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa tenisi. Kwa hiyo lengo kuu la haya mashindano ni kwenda kuqualify kwa ajili ya mashindano ya Africa Junior Championship ambayo yatakayofanyika mwezi wa 9 mwaka huu.
Mm.
Kwa sasa hivi tunapeleka timu tatu. Tunaanza na miaka 12, tuna miaka 14 na tuna miaka 16. Kwenye kila kategori tuna wachezaji 6.
Mm.
Kwa hiyo tuna watatu wasichana, watatu pia wavulana.
Ndio. Timu inatarajiwa kuondoka lini na mashindano yanaanza tarehe ngapi?
Timu ya kwanza itaondoka Jumatatu ya miaka 12 ya kwa sababu mashindano yao yataanza tarehe 27, na timu ya miaka 16 na miaka 14 itaondoka ni tarehe 29 ya mwezi huu.
Mhm. Sawa sawa. Na pengine vijana wakoje hali zao kuelekea katika mashindano hayo makubwa kabisa ambao bila shaka ndio watatupa nafasi ya kuelekea katika mashindano mengine makubwa?
Vijana wote wako vizuri, nikianzia miaka 12, miaka 14 na miaka 16. Lakini sisi pia na makocha tumewekeza nguvu nyingi sana muda huu, kwa sababu tunajua kwamba haya mashindano yatakayofanyika mashindano makubwa sana ya kwenda kufuzu AGC Africa Junior Championship, ambapo mtu akifanya vizuri katika mashindano ya AGC hapo tena tunaingia katika mabingwa wale wa dunia. Kwa hiyo maandalizi yao tumewaandaa vizuri sana, tena sana.
Mhm.
Tumeandaa kwenye physical, tumeandaa kwenye tactic, lakini pia tumeandaa kwenye mental.
Mm. Sawa sawa. Tukiachana na mashindano hayo, nini maandalizi pengine ya mashindano mengine ambayo yalikuwa na yafanyike ya Davis Cup mpaka hivi sasa maandalizi yao yakoje vijana?
Swala la Davis Cup maandalizi yao kama sisi kwa upande sisi makocha tunajaribu kuandaa wachezaji, tunajaribu pia nao kwa kusubiri tarehe, lakini maelezo mengi sana yapo kwenye chama cha tennis Tanzania, ndio au ndo wanahusiana na shirikisho la tennis duniani.
Oh.
Lakini sisi makocha kama makocha tumeandaa wachezaji vizuri wa Davis Cup, tunawaandaa kwenda sio kushiriki, kwenda pia na wakafanya vizuri, kuwakilisha vizuri Tanzania, na kwa sababu nafasi tunapata nafasi nzuri sana.
Mhm.
Na kwa kusema kwa tennis masuala ya Davis Cup ni nafasi kubwa sana tena sana.
Sawa sawa. Na kama makocha tayari mshapata utaratibu na mashindano yenyewe yataanza lini na nchi ambayo itakwenda kushiriki katika mashindano haya?
Kwa upande sisi makocha, kwa sababu sisi mwaka kwanza tunaanza, tupo kwenye group C, lakini group A tayari washaanza, B tayari washaanza.
Mm.
Sasa hivi tunasubiri shirikisho la tennis duniani ITF kutoa tarehe, lakini kwa sababu hapa siku za kati tunasema kwamba kuna tarehe watambulisha, lakini naona haijakuwa bado rasmi.
Mm.
Kwa hiyo tunasubiri sasa hivi watangaze tena ndo tujue inafanyika wapi, inafanyika pia na lini.
Mm.
Lakini kwa upande wa wachezaji wote wako vizuri, wanaendelea na mazoezi, na sisi pia na makocha tunatumia muda mwingi sana kuwekeza nguvu zetu kwa wao.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, nini unawaambia wadau juu ya mchezo huu wa tennis?
Wadau na serikali kwa ujumla kwamba sasa hivi tunapoelekea uwekezaji kwenye michezo ni muhimu sana.
Mm.
Uwekezaji ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia kama nikizungumzia hiyo timu ya watoto wa miaka 12 au watoto wametoka katika shule za msingi. Kuna shule za msingi wametoka katika shule ya msingi Tandale, shule ya msingi Londa Kawe, lakini pia na shule za msingi za Arusha.
Mm.
Kwa hiyo cha kufanya serikali na wadau pia na inahitajika nguvu kubwa sana kuwekeza kuanzia shule za msingi, tuwekeze huko kwa sababu kule ndo kunatoa majibu kwenye michezo yote Tanzania, ukiachana mpira miguu, sijui boxing, sijui tennis, vyote, lakini shule za msingi ndio sehemu nzuri sana kuwekeza.
Mm. Sawa. Na kuna chochote ambacho ungependa kuzungumza ambacho labda pengine mimi sijakuuliza? Huu ndio wakati wako.
Cha chochote kuzungumza hapa, tulikuwa tunaomba sana msaada na serikali. Serikali tulikuwa tunaomba serikali sasa hivi itunge sana mkono, lakini pia hata pia na makampuni binafsi tunge sana mkono, kwa sababu kwa tenisi mchezaji anataka kufanya vizuri inataka sana hela kusafiri, wanatoka nchi hii uende nchi hii uende nchi hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Tukiachia chama kama chama au makocha peke yake hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo serikali pia inahitajika iweke mkono wake na mambo mengine utaweze kuwa sawa.
Shukrani sana Coach Hassan Chande.
Haya.
Naitwa Epi Michael, nasoma shule ya msingi Londa. Mashindano yetu tumejipanga vizuri. Hakika tutakavyoenda huko tutashinda na tutaangusha makocha yetu.
Nini ambacho unazungumzia kwenye mashindano hayo? Ni mashindano makubwa bila shaka. Nini ambacho unawaahidi wa Tanzania?
Na ahidi wa Tanzania kuleta ushindi katika nchi yetu.
Sawa.
Hatutawaangusha.
Na mashindano yenyewe unazungumziaje, nchi zinazokwenda kushiriki mmeshazifahamu?
Hapana.
Okay, lakini mashindano yenyewe unaonaje sasa? Yeah.
Mashindano naona tu japo yatakuwa magumu, lakini tutajitahidi hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Naitwa Jafet Pancras Kavishe, nacheza under 14, naenda kwenye mashindano ya Rwanda kwenye zono. Mashindano ni makubwa, tunatakiwa tukafocus sana, hatutaki kwenda kushiriki, tunatakiwa tukashinde.
Sawa sawa. Ndio, unawaahidi nini Watanzania kuelekea katika mashindano hayo?
Watanzania tunaahidi lazima tutarudi na ushindi, kwa sababu tunafanya mazoezi makali sana sana, na tunatakiwa tushinde, tuwape ile motisha makocha yetu kama sisi ni wale wale wachezaji wao.
Nchi zinazoshiriki nanyi mnazizungumziaje ikiwa kama mchezaji?
Nchi sio kali kivile, kwa sababu tumecheza nao sana, tumecheza nao sasa tushakalili na tutaenda kwa shinda.
Nikushukuru sana, asante.